Wewe umejifunza kutokana na muziki, mabadiliko ya muziki, umekubaliana na mabadiliko ya muziki na muziki ulipo sasa hivi?
Mimi nimejifunza vitu vingi. Katika hivyo vitu vingi kujifunza kwangu, unajua kile kitambo tulikuwa tunakurupuka.
Okay. Una admit kabisa, unakubali kabisa hiyo.
Hata kama ulikuwa unafanya kitu, tulikuwa tuigi mifano ya wenzetu hao. Lakini mwisho wa siku hao waliokuja wakatufumbua, yani kwamba mziki mashairi, mziki kuandika, mziki sio roporopo.
Nyinyi mlikuwa mnaropoka, mlikuwa mwandike.
Japokuwa vile tulikuwa tunaropoka, vile vile tulivyokuwa tunaropoka, kuna watu walikuwa wanatuelewa.
Which is very true. Ndio.
Lakini sasa katika tunaweza kusema mashabiki wa mziki design ziko nne. Kuna mtu anasikiliza tu beat, mwenzako anataka kucheza. Sio, unasikia vizuri?
Haelewi.
Huyu haelewi.
Utaila.
Utajua mwenyewe ukikupigia ukikwambia unatukana shauri lako.
Ndio.
Kuna wengine wanasikiliza wewe msanii umeimba nini. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Sasa katika shabiki au wanne kama wanne au wenzetu sasa waliokuja sasa hivi wamekuja kutuongezea, kutuimarishia kitu. Mpaka tunasema sasa muziki umebadilika, umekuwa international zaidi. So mpaka wasanii wakubwa nao wanaupambania kuja nao kuja kuimba, wanataka kupiga collab, na kuwaomba wanakubali, hawakatai. Hivyo tu. So tumejifunza vitu vingi sana. Unaweza kutupia lawama ma DJ kila siku ubunifu. Sasa kama DJ, ma DJ wanafumuka fumuka kama utosi hapa. Tosi ukimweka sina
Kwa upande wako wewe DJ sio issue. Ni nyinyi wenyewe mlikuwa mnakwama, mlikuwa mtungi.
sisi wenyewe.
Sasa hivi unatunga.
Yani sisi wenyewe.
Unatunga sasa hivi Kinanzi.
Lazima nishike peni na karatasi kwa sababu tukichukulia mfano upo hivi. Mfano upo hivi bwana Fido. Ukimuogopa baba yako, ina maana hata kama baba yako kakukosea. Si unanisikia vizuri? Hata kama kakukosea, si unamuogopa, huwezi kumwambia ukweli.
Nakusikia. Ndio father.
Lakini ukiwa baba rafiki wa mtoto, baba akikosea, mtoto, baba bana, hapa bana sio vizuri bana.
Jinsi ya kuwasilisha, unajua baba hapa, hii
Mambo yafanyaje?
tunge iangalie.
Mambo yanafanyaje?
Ndio. Ibadi kama afisa ujumbe nao.
Mambo yanaenda. Sasa mkubwa wa muziki ule umekosea. Anatokea mtoto mdogo anaboresha kile kitu. Kwa nini usimpe